Polisi wa salama, mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie sana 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 ili kuleta mahusiano mazuri katika jamii. Cha kwanza kabisa, ukitaka nchi yako iende vizuri au jamii iende vizuri, cha kwanza kabisa ni kuwa na mahusiano ya karibu na watu wanaokuzunguka.
Mmewaambia masuala ya sheria, kuto kujichukulia sheria mkononi, sungusungu. Wakati wamemkamata mtu ambaye ameenda kuua mtu mwenzao, lakini mmewaambia wampeleke akiwa yupo vizuri, na wakati wamemuona ameua na kithibitisho anacho, kwa nini wamlete akiwa yeye mwili wake ni mzuri?
Wakati naingia sungusungu, najua kwamba sungusungu tunatumia kanuni ya kanda tatu ambayo iliundwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 80.
Nalihaya giki ubusalama tulihaga ubulaga. Je, ahenaha nabonaga sehemu ile ningi Shinyanga, Mwanza chache, Simiyu chache. Je, tufanye nini jamani?
Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna mtu, hata sisi polisi ukifanya makosa bana, sheria na wewe, sawa eh? Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaumiza, lakini kimsingi tuwe makini, tuwe makini kwa sababu tunahitaji kufuata sheria, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa taratibu na sheria. Kwa hiyo wale wakaguzi kata walioko kule kwenye kata, hebu mshirikiane nao. Kuna kesi, sio kila kesi lazima iende mahakamani au kwamba eti kila jambo tunasema tupeleke watu magereza. Hapana. Kuna mengine mnajadili kule kule masuala ya uhalifu, mnajadili, mna kamati zenu za usalama. Wale wahalifu mnawajadili, mnawabainisha na kuwajadili na kuwaonya. Kwa hiyo tunaruhusu, kuna baadhi ya sheria ndogo ndogo zinaruhusu, kuna baadhi ya kazi ambayo mnaweza mkazifanya. Tunaamini kabisa usalama wetu au usalama wa watu wetu, usalama wa jamii yetu utatokana na ushirikiano ambao nyie mnatupa nyie wana usalama. Kwanza tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Lakini pia kwa mtendewa mwenyewe ambaye sasa ndio buhanga. Kwa mfano, umeuza pamba yako, umechukua fedha yako labda 2,500,000, badala ya kuipeleka nyumbani au benki ukaamua kupita baa. Pale baa hata hujaitenga, unatoa bando lote unanunua bia moja, chupa moja. Na baadaye unakuja kurudi nyumbani saa 5 usiku. Wakati huo wahalifu wameshajua kumbe pale tayari kuna mtaji. Utafika nyumbani. Wanakuwa wao ndio wakamataji, wao ndio wasikilizaji na wao ndio wanaotoa hukumu, kitu ambacho sheria hairuhusu. Haya mambo yanakwenda na taratibu. Kwa hiyo katika swala hilo tumejitahidi kuwakaribia, na ndio maana mpaka sasa hivi tunasema kwamba kwa zamani kuwa jirani na polisi ilikuwa inaonekana ni kama kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa kipindi hiki tumejisogeza jirani kabisa, tuko jirani kabisa na wananchi, na kwa wale ambao wameshatuelewa inakuwa ni rahisi kwao kutufikia, kutoa shida zao, na kwa jinsi hiyo basi shida zao zinapata ufumbuzi wa haraka na baadhi ya kero zinatatuliwa kwa urahisi. Lakini sambamba na hilo, tunajitahidi kuhuisha ile mipango ya kiulinzi tukianzia katika ngazi ya vitongoji, vijiji, kata, lakini tukijaribu kuhuisha mifumo ambayo mwanzoni ilikuwa inaonekana kama vile imepotea.
Muwe karibu na jeshi la polisi popote pale patakapokuwa kuna dalili zozote au viashiria vya uhalifu katika sehemu ambazo tunaishi. Nyinyi wenzetu tunawaita ni jeshi polisi namba 1, sisi polisi namba 2, kwa maana kwamba nyinyi mtakapotuletea taarifa zile za uhalifu ambao vinatendeka katika jamii yetu, sisi polisi namba 2 ambaye tumepitia mafunzo madhubuti ya kiuchunguzi, ya kiukamataji na kila kitu katika masuala mazima ya kuzuia huu uhalifu na kupambana na uhalifu kwa undani zaidi, mnatuletea sisi, sisi ndio wataalamu tunafanya kazi hiyo ya uchunguzi.
Fanyia kazi na washukuru sana kwenye hilo, tunawashukuru sana. Kama elimu ile mmeielewa, tutafanya kazi pamoja.
Kwa wema na kwa uaminifu, kwa utulivu kabisa. Unajua Mheshimiwa diwani aliposimama hapa aliongea, waliokuja mara mpaka wamelala salama, wameamka salama. Unajua usalama umetokana na nini? Na kazi yetu sisi polisi na nyinyi, si ndio? Lakini zaidi zaidi nyie, si ndio? Nyinyi mko karibu kila kitongoji mpo. Kwani kila kitongoji kuna kituo cha polisi? Kila kitongoji kuna, kila kijiji kina kituo cha polisi? Kila kata ina kituo cha polisi? Lakini amani na utulivu sipo. Inaletwa na nani? Na nyinyi wenyewe.
Jeshi letu la polisi, jeshi la polisi kwa mikoa yote mitatu, sungusungu kwa maana ya mikoa hii ya Simiyu, Shinyanga na Mwanza, wanapokuwa na mikutano yao, basi muendelee kuwapa elimu namna ya kufanya kazi zao, ili hili liwasaidie pia na ninyi polisi liwasaidie, kwa sababu kama uhalifu utapungua hamtakuwa na changamoto.
Hakikisheni vijana wote wako kwenye maeneo yenu wana mashamba, asionekane kijana analandalanda mitaani. Ndio dalili za chanzo za wizi. Lakini lingine, maeneo ya mjini kuna maeneo mengine yametawalwa na mapuli. Puli kahakikisheni zinachezwa kwa muda ambao mtajipangia ninyi wenyewe kwenye serikali zenu za mitaa. Wasionekane wanacheza puli zao holela holela. Lakini lingine, kuna mambo ya kamari. Nimepita sehemu mbalimbali sana, kuna maeneo nakuta wanacheza kamari za karata mpaka usiku saa 8. Kuna sehemu nimewavurumisha mimi mwenyewe kwa kuona. Niwaombe, kama wewe kwenye eneo lako kuna vitu kama hivyo, hakikisheni vimesambaa vyote. Lakini lingine, kuna maeneo mengine hawa vijana wa bodaboda wameshakuwa wengine ni wataalamu wa kujipatika kwamba ni madereva wa bodaboda, kumbe sio madereva halali. Wanazoengea wanafunzi wetu wa shuleni, wanawapeleka kila siku asubuhi na kuwafuata. Siku mbili ya tatu mwanafunzi ana mimba. Hakikisheni mmewasimamia.
Niseme tu kwamba nchi yetu ni nchi yenye uzalendo, lakini tunashukuru Rais wetu Samia ameunganisha wasungusungu, wameungana kwa kupitia rais wetu anavyotaka kuwa tuwe na umoja. Hiyo ni kuishukuru serikali yetu pamoja na kiongozi wetu rais wetu. Nipende tu kusema kwamba wasalama pamoja na jeshi la polisi na jamii kwa ujumla tuzidi kushirikiana kuwa karibu na jamii, lakini pia kuwa karibu na serikali yetu ili tudumishe hali ya kiusalama katika nchi yetu. Asanteni sana, endeleeni na moyo huo wa kujenga taifa letu.
Mimi nawaasa tu viongozi wa sungusungu wasifanye kazi kama hakuna sheria za nchi, wazichukulie sheria mkononi. Na mimi kwa sababu ni mganga wa tiba asili na tiba mbadala, nitasimama kwenye nafasi yangu ambayo nimeteuliwa kuwaasa na wale waganga wanaopiga ramli chonganishi na kuwaelekeza ili wafanye kazi kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2002. Kwani kuna waganga wale wa kienyeji ambao hawafuati taratibu na kuwa na leseni na vibali, lakini kuna waganga wale wa tiba asili na tiba mbadala, hawa tutatembea nao. Na nipende tu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muungano huu na kutuunganisha sisi. Ninamwona kama mama jasiri,